Na wajumbe wote kwa ujumla. Mimi naulizia kushuka kwa pamba. Mbona walimaji mnatunyanyasa namna hivyo? Swali langu ni kushuka kwa pamba. Tunahangaika sana ila tunachokipata hakipo.
Mimi ni mkulima wa pamba, natokea kata ya Ikindiro. Nilikuwa nauliza, sisi wakulima wa pamba hatuna bei elekezi ya moja kwa moja kwamba mkulima analima anajua kwamba atauzia bei gani. Halafu pili, tunauza pamba, hela zinachelewa kuja, unaweza ukakopwa leo mpaka mwezi ujao au usipate kabisa. Sasa changamoto za wakulima, mbegu zenyewe. Alafu tatu, swala la pembejeo, yaani dawa za kupulizia. Tunaletewa dawa ambayo kwa muono wetu kama hazikizi kiwango. Unapulizia leo, kesho funza wanaendelea kula. Asante sana.
Kwa majina naitwa Elia Buhimila Ngenda Pambe, ni mkaaji wa kata ya Sagata, ni mzaliwa wa kijiji cha Sagata, kitongoji cha Wala. Nataka niulize kwa mwenyekiti wa chama ambaye ndiyo msimamizi wa serikali. Swali langu liko hivi: hivi bei elekezi inasimamiwa na chama au inasimamiwa na serikali? Hilo ndio swali namba moja. Swali namba mbili, kama ndio hivyo, chama kama msimamizi, kwa nini haileti elimu kwa wananchi kwamba mwaka huu tumeelekeza hivi, bei itanunuliwa hivi, itakuwa hivi? Chama kimenyamaza, serikali imenyamaza, yani inatamka tu serikali, chama hakuna chochote kuja kuwaelimisha hata wananchi, kuwapa elimu kwamba bei imeshuka. Yani wananchi na wafanyabiashara wanakaa huku, inakuwa ni vurugu mechi. Naomba nipewe majibu. Chama kama msimamizi wa serikali, na huyu ndio mwenyekiti msaidizi, tunaomba atupe majibu. Halafu swali langu la tatu, mimi kwa fani nyingine ni mkulima wa pamba, halafu ni mchimba madini. Sisi wachimbaji wa dhahabu tunapokuwa kwenye kazi zetu za dhahabu, kuna bei elekezi. Unapoenda kuuza dhahabu yako, unaangalia kwenye mtandao, kwenye soko la dunia kwamba leo dhahabu gramu 2 au gramu 1 inanunuliwa pesa kadhaa. Basi unapoenda kwa muuzaji unajua bei. Sasa kwa nini pamba haijawekwa kwenye system ili mkulima anapoenda kuuza pamba yake ajue kwenye soko la dunia kilo inanunuliwa kiasi fulani, ili aende kwenye kuuza anajua leo pamba kilo inanunuliwa kiasi fulani, ili asiendelee kuibiwa? Asante sana mwenyekiti.
Sasa kero inayotupata hapa, na miaka mingi zao la pamba nimesitisha sababu ya bei. Nilikuwa naingiza tani nyingi tu, hata wanunuzi wa pamba walikuwa wananipa yani kupiga debe sababu ya ulimaji wangu. Kwa sababu ya bei nimeshindwa kulima zao la pamba. Mpaka leo nimehamia Chake Chake, kisiwa cha Pemba, ndio naenda kujipatia matumizi hata ya kuendesha familia yangu, hata kijiji kinajua. Mwaka huu tulikuwa tunategemea zao la pamba 2000, ilipokuja kwa 1060. Sasa hivi mitaani watu wanasema mwaka huu silimi pamba na alizeti hatulimi. Sasa hivi alizeti wa mama zimewekwa za mafuta tu. Na huyu Njalu mbunge wetu ni mnunuzi wa pamba. Kwa nini hatuombei huko kwenye soko? Njalu kazana, niangalie kijana wako. Na mimi nataka niendelee, yani niangalie sana leo. Tena na hizi nguo nimepanda jukwaani, hizi nguo hazikizi kupanda hili jukwaa, lakini asanteni sana uongozi wote.
Mimi kwa jina naitwa Ntimba Mulindwa Mahangila Ngonho, naishi kijiji cha Mbogo, kata Mwamtani, kitongoji cha Baserema. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nashukuru sana kwa kututembelea kata yetu hii ya Sagata. Mimi swali langu nataka niulize na nijibiwe. Mimi kama mwenyekiti nilipata taarifa kutoka Maliasili. Nikaletewa taarifa, mwenyekiti, kijiji chako tumekuletea pesa taslimu milioni 12 kama sikosei. Nikaita halmashauri yangu, mimi ni mwenyekiti wa kijiji. Baada ya kuita halmashauri nikaambiwa kwamba tumekuletea pesa ufanye maendeleo. Lakini baada ya hapo wakatuambia kwamba uandike muhtasari upeleke kwa mkurugenzi kwamba umekiri kwamba umepokea pesa. Baada ya hapo nikaulizana na mtendaji wangu kwamba je, tuandike kweli au nifanyaje? Twende kwanza tukaangalie kwenye akaunti. Baada ya kwenda kwenye akaunti kuangalia, nikakuta pesa shilingi 16,000 tu. Ile pesa milioni 11 na laki kidogo hivi, kama na laki 2. Sikuziona. Je, baada ya hapo sasa nikaanza kufuatilia, mbona hazipo? Je, ningeandika hiyo barua nikapeleka kwa mkurugenzi, si mimi ningelikuwa nimeingia kwenye hatia? Bila shaka mimi sasa hivi ningelikuwa lock up au ningelikuwa naulizwa maendeleo. Naomba sasa nijibiwe na idara ya maliasili kwamba ile pesa ilienda wapi, na mimi kwenye kijiji changu nadaiwa hiyo pesa.
Ndugu, nataka niulize kwa viongozi, kuna tembo. Mimi ni mtu wa pembezoni mwa hifadhi, pembezoni mwa hifadhi yuko tembo. Juzi juzi wakaua mtu. Serikali tunaomba itusaidie. Sasa hivi hata huku raini wanafika, serikali inaangalia tu. Kwa nini serikali isituangalie? Jamani, tumekuwa kama wanyama, wakuwa tunauliwa. Jamani, mimi ni mwananchi wa Rumwa, kijiji cha pembezoni huko Rumwa. Leo hii tembo wanakuja wanaingia mpaka Nanga. Sisi mnataka mpaka waingie wapi ndio mfanye mkataba wa kuwazuia? Mimi ndugu, swali hilo nataka nijibiwe serikali, kama niangalia wananchi wasiteswe na tembo, ituangalie nasi jamani hilo.
Majibu ya tatizo la pamba yako kwa watu wawili. Kwanza, serikali kuu tujitahidi kutengeneza viwanda vya kutengeneza nyuzi, vya kuchakata pamba na kutengeneza nguo, ili tusilazimike kupeleka pamba yetu nje. Tukitegemea kupeleka pamba zetu nje kila mwaka kuwauzia wakubwa, wakubwa ndio wanaopanga bei ya pamba, wataendelea kutupangia bei ya pamba kila mwaka. Jambo hili sio lenu, jambo hili ni la serikali kuu. Mimi nalichukua, takwenda kuonana na wakubwa huko kuwaambia wakulima wanalima, bei inashuka kwa sababu hatuna viwanda vya nyuzi, vya kuchakata pamba, vya nguo. Jibu la bei nzuri ni kuwa na viwanda. Jibu la pili amelieleza, sikumfahamu vizuri, lakini nadhani alichosema, kila mkulima ahakikisha kwamba analima kisasa. Pale Singida kuna mtu mmoja kwenye eka moja anapata kilo 1000. Mkuu wa mkoa wenu mwaka huu amelima pamba Bariadi, eka moja amepata kilo 500. Wewe unaelima hapa kwa utaratibu wako, kilo moja unapata eka 150. Hamwezi kufanana kwa mapato. Sasa ni kazi ya serikali kuwaleta wataalamu wawafundishe wananchi walime kilimo cha kisasa. La mwisho kuhusu pamba, tutakwenda kuonana kesho. Nitaonana na waziri wa kilimo Tutazungumza kwa nini watu wasilipwe fedha zao kila wanapouza. Sio wanauza alafu wanalipwa nusu, alafu tena robo, alafu tena robo nyingine. Fedha inakuwa haina thamani. Tuja kwa yule bwana ambaye alisema anapata milioni 12 akawekewa shilingi 10,000. Uko sahihi bwana, na usingeuliza hizo fedha labda zingeenda kwenye mifuko ya watu. Afisa mali asili wa wilaya anasema hizo fedha badala ya kwenda kwenye mfuko wa kijiji ilikwenda kwenye benki akaunti nyingine. Sasa nauliza kwa nini? Wanasema sijui. Kuna jambo. Pili, nimeuliza tangu fedha hizo zilipopotea mwelekeo wa akaunti ni lini? Nikaambiwa tangu mwezi wa 4. Hivi inachukua miezi 4 kuhakikisha na kusema fedha hizi ziende kwenye akaunti hii. Kila mmoja anatoa maelezo ya jumla jumla. Sasa nimemwomba ndugu mkuu wa mkoa, katika wiki moja ijayo muhakikishe mnapata fedha zenu milioni 12. Zisipoingia, mkuu wa wilaya anaenda kwake na mkuu wa wilaya atakupeleka kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa yuko hapa, ameniahidi. NMB, benki ambayo inashughulika na hiyo account, iko hapa Itilima. Afisa mali ya asili yuko Itilima. Afisa wanyamapori yupo. Nimezungumza naye hapa, umeniona nikisimama naye hapa. Tumekubaliana wiki ijayo fedha zote ziende kwenye mfuko wenu wa kijiji na zitakwenda. Swali lingine ambalo lilikuwa limeulizwa ni kuhusu wanyamapori. Mmemwona kamanda wa hifadhi hapa. Leo tumekaa naye kwenye kikao na mbunge wenu na mkuu wa wilaya na mkurugenzi na madiwani kuzungumzia tatizo la uvamizi na wananchi kuumizwa na kuuawa na tembo. Tumezungumza juu ya tatizo la fidia kwa watu wanaokufa. Tumezungumza juu ya tatizo la mipaka kati ya wananchi na hifadhi. Nitakaporudi tutamtafuta waziri wa TAMISEMI, waziri wa wanyamapori na waziri wa ardhi ili jambo hili waje kulifanyia kazi.
Ndugu zangu, bado chama na serikali yenu tunaendelea kuijenga nchi, tunaendelea kuifungua nchi yetu kiuchumi. Ili nchi ifunguke kiuchumi, inahitaji kuwa na uwekezaji, uwekezaji wa ndani na uwekezaji wa, au sio? Sasa ndugu zangu, endeleeni kuwa na imani na serikali yenu. Hakuna kilichouzwa. Serikali yenu iko makini, Chama cha Mapinduzi kiko makini, kiko imara, hakijawahi kuwa imara kama kilivyo sasa, na kitaendelea kuwa imara, kuangalia mustakabali mzima wa wananchi wake na Watanzania kwa ujumla. Msikubali kusikia yoyote anayekudanganyeni kwa maneno. Sawa ndugu zangu? Nyinyi endeleeni kuangalia miradi ipo, nendeni kaisemeeni. Hii ndiyo Chama cha Mapinduzi kinachoiongoza Tanzania yetu. CCM oye! Msidanganyike. Endeleeni kuwa na imani na CCM. Endeleeni kuwa na imani na mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu dhamira yake ni ya dhati na anataka kuleta maendeleo. Ameleta maendeleo miaka hii miwili. Kwa nini mambo mengine ndio yasemwe semwe uongo? Mnakubali hayo? Hamna mtu asikudanganyeni. Dhamira yake ni ya dhati na yeye ndio anayesimamia serikali chini ya Chama cha Mapinduzi. Endeleeni kuwa na imani, endeleeni kumuunga mkono. CCM oye! Serikali kwa sababu na Chama cha Mapinduzi kimeamua kuwapeleka watoto shule kuanzia chekechea mpaka kule kwenye kidato cha sita, na bado pia katika vyuo Kunayo scholarship au kuna ile kwa Kiswahili tunasema ufadhili wa Mama Samia Suluhu Hassan. Wazazi tuhakikishe tunapeleka watoto shule, na hasa watoto wa kike. Watoto wa kike wanakumbuka sana nyumbani, au sio? Watakumbuka, watarudi kumwona mama. Leo nina kihela changu nimpelekee mama. Kina baba oye! Lakini pia tuwapeleke pia watoto wetu wa kiume. Kwa nini nasema hivyo? Ili wataalam watokee hapa hapa Itilima. Fedha zinazokuja nyingi ambazo mmesikia, fedha za barabara, fedha za elimu, vituo vya afya, kilimo, vyote hivyo wataalamu watoke hapa Itilima. Kwenye upande wa afya nimemsikia mbunge akisema kwamba kwenye vituo sasa vya afya ukienda kule kuna kitu kana kumulika mulika tumbo, unaweza ukasema huyu ni Masanja au huyu ni Lemi. CCM oye! Unajua mapema kwamba hapa kunatoka Chifu Masanja au kunatoka mwenezi Lemi. Sasa vyote hivyo ni Mama Samia Suluhu Hassan ambaye analeta maendeleo katika nchi yetu, katika taifa letu, au sio? Madarasa si mmeona? Barabara si mmeziona? Vituo vya afya si mmeona? Kilimo, mbolea na kadhalika, vyote hivyo mmeviona.
CCM oye! Karibu sana makamu.